Siku za machumi zinakuja mwezi wa Ramadhani hiyo. La kusikitisha ndo siku za Waislamu kukamuana na kudhulumiana na kusema uongo. Kwa nini? Wanatafuta pato la halali, wanatafuta pato watu la kwamba wapate jingi kingi kingi wapate, mwisho wake wanaingia kwenye haramu. Ati mtu akuona wakati wowote ulio bora kumdhulumu mwenziwe ila katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndo mwezi ambao viapo vinakuwa vingi vya uongo, alyaminu lghamus, viapo vya kumzamisha mtu katika jahannam. Wallahi alazim, nimenunua kitu kadhaa kadhaa kwa bei kadhaa kadhaa, wallahi alazim nakuuzia kwa hasara mimi wewe, wallahi alazim kitu kadhaa kadhaa. Kumbe anajijua kama sema uongo. Nenda kapike, na kama ni mchungu, wallahi alazim nirejeshee, na kumbe hakutikani tena, akakimbia. Maji yake mara moja tu, mhogo huu maji yake iko hivi tu, na anamwambia mwenzake anaamini maskini. Hatari itakayotukabili mbele itakuwa kubwa zaidi. Maana yake zile siku zenyewe za saumu Mwenyezi Mungu atazitupilia mbali, hatakuwa na haja nazo. Mtume anasema man lam yadaa kaula zuri, yule ambaye hakuweza kuacha neno lake la uongo, wala amala bihi, na vitendo vibaya, waljahli, na vijinga na vya ujinga, basi falaisa lillahi haja, hana vile vile Mwenyezi Mungu haja fi an yadaa taamahu wa sharabahu, katika kuacha kwake maji yake chakula chake, hana haja Mwenyezi Mungu. Falaisa lillahi haja, hana Mwenyezi Mungu haja yoyote fi an yadaa taamahu wa sharabahu, katika kuacha kwake chakula chake na maji yake, Mwenyezi Mungu anakuwa hana haja nayo. Wakati huo watu ndio wameweka makamio, kila mtu kazuia sasa hivi biashara yake, anangoja mwezi uandame tu aanze kwenda kuwafanyia tabu wenziwe katika maisha. Hana habari kama angemfanyia huruma, hana habari kama angemfanyia kumvutia ili siku ya pili aje tena pale pale. Hana habari kama Mwenyezi Mungu anamtazama na yeye vipi atavyomtendea mja mwenziwe, kwamba Mwenyezi Mungu atambarikia. Mwenyezi Mungu ameweka Qur'an ahadi, ni kwamba ahadi hizo ni nzito na ahadi za kweli kabisa, ya kwamba waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, atakayemcha Mwenyezi Mungu basi humfanyia wepesi wa kutoka katika dhiki zake zozote zilizomuelemea, na kwa upande wa riziki atamruzuku kwa njia asodhania. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allah, na yule mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu fahuwa hasbuh, basi Mwenyezi Mungu anamtosha yeye, asiwe na haja ya kudanganya, asiwe na haja ya kusema uongo, asiwe na haja ya kudhulumu. Fahuwa hasbuh, inna Allaha balighu amri, Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda tu katika jambo lake. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, ameweka Mwenyezi Mungu kwa kila kitu kimewekwa kwa mpango maalum, makadirio maalum. Kwa hivyo hatopata mtu kwa nguvu zake za uongo na nguvu za kudhulumu. Maisha yetu binadamu na sisi waumini vile tumeingia katika jambo baya la kujitumia riziki za haramu, pala ambapo hivi sasa katika machuma tunayokwenda nayo tunaingia kwenye bai'i almawadi, kuuza vitu almuharrama, vilivyoharamishwa. Fa inna Allaha, kwani hakika Mwenyezi Mungu idha harama shay'an, anapoharamisha jambo Mwenyezi Mungu akakwambia kitu kadha ni haramu kukila. Kwa mfano nyama, kama kafa mwenyewe mnyama haramu, damu ichuruzikayo ni haramu, nyama ya nguruwe ni haramu, na kadhalika kadhalika kadhalika. Kwa mfano Mwenyezi Mungu anapoharamisha jambo, basi harama thamanahu, huwa anaharamisha na thamani yake vile vile. Si kama anaharamisha kutumiwa kwa chakula tu, anaharamisha na thamani yake vile vile. Kilichoharamishwa kuliwa kimeharamishwa thamani yake vile vile. Qala an-nabiyu, amesema mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu harama bai'a al-khamri, ameharamisha biashara au bei ya ulevi vile vile. Kwa kuwa ulevi umeharamishwa kunywewa, basi tena mtu akasema mimi sinywi sini na taraza kitu mie simo situmii, ni kwamba imeharamishwa vile vile bei yake ulevi vile vile. Walmaitati, na mnyama aliyekwisha kufa. Labda ije sunna ya Nabii Muhammad kuja kubainisha vitu kadha katika mnyama huyo, basi vimeruhusiwa wasamtumieni, labda ije dalili kutoka kwa Mtume Muhammad. Ama bila hivyo, basi itakuwa mnyama aliyekufa ameharamishwa kuliwa na ameharamishwa vile vile thamani yake vile vile. Walkhinzir, na akaharamisha nyama ya nguruwe. Walasnam, na akaharamisha masanamu vile vile.
Ameharamisha kuabudia masanamu na bei yake vile vile. Asije mtu akaona kwamba yeye hayumo, haabudii, anawauzia mabaniani tu, anawauzia manasara tu. Kamtengeneza Bikira Maria au anafanya biashara, kenda ng'ambo huko, kenda kununua sanamu la Bikira Maria, akija hapa anawauzia manasara, anadhani kuwa atavuka. Kuvuka pato lake si la halali, pato lake la haramu. Anauza kitu ambacho kimekatazwa kuuzwa tokea kilipoharamishwa na thamani yake vile vile. Asijakadhani mtu kwamba yeye haabudii sanamu, lakini sanamu anamuuzia yule mwenye kuabudia sanamu, ni kwamba anaendesha shari katika ardhi hii. Huyo anaabudia sanamu ilikuwa amvute, amnasihi, amuongoze, amjulishe ukweli ulivyo. Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni mmoja, hafai kushirikishwa, hafai kuabudiwa mwingine zaidi yake yeye, lakini sio tena ende akampotoe zaidi kwa kumuuzia sanamu. Yule anayemuuzia sanamu atasema kaniuzia Muislamu mimi hili. Duka kubwa sana analo mwenzenu kule. Nini nyinyi mnasema nini nyinyi? Muislamu mwenzenu ana duka kubwa sana la vinyago, anauza vinyago. Hamtasema nini nyinyi Waislamu nyinyi? Ina maana ni dalili, inachukulia kama ni dalili kwamba jambo lile ni la sawa sawa, halina makosa, ni kwamba hivyo ndivyo ilivyo dunia. Hata Muislamu vile vile anauza vinyago. Seti Muislamu aonyeshe Uislamu wake kwa maneno na vitendo, na isiyo Uislamu wenyewe uko katika iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in peke yake, isiyo kwa Uislamu wenyewe uko katika shahru Ramadhani peke yake. Uwe ni Uislamu ambao uko katika hali zote, hata katika vya kuuza vile vile. Akijichovya katika kuuza vitu ambavyo vimeharamishwa, amejiingiza katika pato la haramu, na hadhuriki peke yake, anakwenda kuwadhuru walioko nyumbani wote wanaomtegemea, wakitaka wasitake, anawalisha vya haramu, na ni kwamba anawadhuru. Wenzetu walikuwa wakihusiana, ittaqillaha wala takul haraman, mche Mwenyezi Mungu unakokwenda usende ukala haramu. Wanasema kwamba innana nastatiu an nasbir ala aljui, sisi tunaweza kuistahimilia njaa duniani hapa, kwa sababu wa dunia thania, dunia iko siku itamalizika, itakuwa basi zile dhiki, ile njaa tuliyokuwa nayo iko siku itamalizika, tutakwenda kufutari pahala maalumu. Innal muttaqina fi jannatin wa naharin fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Tukifika hapo tutajionea wenyewe Mwenyezi Mungu alichotuandalia, lakini hapa tunaweza kustahimili njaa yake, maana njaa ya kupita, lakini hatutaweza kwenda kustahimili dhiki na adhabu na mateso ya akhira. Chakula ni mzakumi, la yusminu wala yughni min ju'in. Maji ya kunywa ni usaha unaowatoka na madamdamu watu wa motoni wananyang'anyiana. Anamwambia mtu mumewe, mimi siwezi kwenda kunyang'anyiana usaha wa motoni na watu wa motoni, siwezi. Kwa hivyo na wewe mwenzangu, nitataka tukaishi pamoja peponi, mimi na wewe. Nenda unakotoka huko unakokwenda, lakini kula ya halali. Kosa wewe hukupata kitu, njoo tunywe maji ya kunywa, njoo tufunge matumbo yetu uzi, tustahamili, tulale kifudifudi kwamba tuna njaa inatuuma, si aibu kwetu. Na sisi wa mwanzo amekuwa na njaa mtume wa Mwenyezi Mungu, khairu khalqillahi, na alipomtaka majabali yageuke yawe dhahabu na fedha kwa ajili yake, mtume kamjibu Jibril alayhi salam akamwambia, bal ajuu yauman wa ashba'u yauman, mimi nachagua kuwa na njaa siku moja na nishibe siku moja. Ajuu yauman faadhkuruka, ajuu yauman faadhkuruka, nitakuwa na njaa siku moja ili nikukumbuke Mwenyezi Mungu. Maana shibe ina mambo, shibe inamsahaulisha mtu mpaka Mungu wake, lakini njaa utamkumbuka Mwenyezi Mungu sana. Wa ashba'u yauman, na nitashiba siku moja, faashkuruka, nitakushukuru Mwenyezi Mungu wangu. Nabii Muhammad kachagua kuwa katika maisha hayo, kupata na kukosa, kushiba siku moja, njaa siku moja, alikuwa akiishi hivyo. Inafika wakati linachimbwa shimo la Khandaki na makafiri ndio washaielemea Madina, ni kwamba wakiitemea mate pale hatoki mtu. Imekuja rai kutoka kwa sahaba Salmani Farisi, kwa nini hatuchimbi Khandaki ya Rasulullah? Mtume anauliza Khandaki, Khandaki ndo nini? Akaambia, sisi kule Fursi kule tunafanya kitu kadha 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 kadha, basi hawa maadui zetu hawataweza kuchupa kuingia kwa wingi 200 300, itabidi kwa shimo hili waingie mmoja mmoja, na akifanikiwa mmoja mmoja tunamuua kirahisi mmoja huyo.
Ala, akamwambia naam. Mtume akawa fikra ile, basi linachimbwa handaki usiku na mchana, watu wana njaa, hawajala kitu kwa muda siku tatu. Mtume Mwenyezi Mungu ameonekana kafunga katika tumbo lake kitu. Sahaba mmoja alipomuona upesi upesi akapiga mbio kwa mkewe, akamwambia nimemwona mtume, sauti haitoki, anasema kwa tabu, sikuweza kustahimili mke wangu, kama kuna chochote ndani basi niambie nikamnong'oneze, japo kwa mtume Mwenyezi Mungu tu peke yake. Naumia kumuona mtume hali kama ile. Nilipouliza mtume anaumwa na nini huyu, mbona kafunga kitu? Nikanong'ona, kaamba njaa imembana mtume, na sauti yake haitoki vizuri kwa njaa. Na wamo kwenye kazi za sulbu, kazi kubwa za kuchimba shimo, msingi wa handaki. Mkewe akamjibu akamwambia, hapa nilicho nacho ni hichi kishairi kidogo hichi, na vile vile kuna kibuzi chembamba ambacho hata kwenda machungani hakendi, maana kigonjwa gonjwa hakiwezi. Kipo hicho basi na checho hicho, nakwenda kwa mtume mimi. Lakini tahadhari mume wangu, usiniaibishe mimi, usije kumchukua mtume na watu wengine gurupu hapa, tutafedheheka hapa, tahadhari. Akaambia nakwenda kumchukua yeye na mtu mmoja au wawili. Basi twende sahaba mpaka mtume anong'oneza, anamwambia Rasulullah, nyumbani kidogo kuna chochote, wacha kidogo kazi kwanza, njoo ujiwahi kidogo kwanza, kipo chochote, kipo chochote. Ala, mtume wa Mungu hajui umimi, hajui ubinafsi katika kitu kama ile. Ndipo alipotoambiwa mgamba, wacheni kazi, twendeni huku. Hayo mambo kapiga mbio sahaba mpaka kwa mkewe, kaambia leo ndo leo, kufedheheka ndo leo. Mtume kaalika watu wote, na hivi masahaba wachaacha kazi wanakuja huku sasa hivi. Anamwambia mke mtu, wewe nimekwambia usiniaibishe mie wewe. Akamwambia nimemnongoneza chini ya shikio kwa kumtaka aje yeye peke yake, labda mtu mmoja kama Abubakar vile au mwenziwe, lakini mtume kanadi. Akamwambia basi kama kafanya hivyo tena Mwenyezi Mungu mwenyewe tatustiri. Hii yote ni kuonyesha kwamba hata mtume wa Mungu alikuwa akifikwa na njaa. Usiokadhani Mwenyezi Mungu amekuonea, usiokadhani Mwenyezi Mungu hana habari na kiumbe wewe, anakujua wapi ulipo na anaijua njaa ulionayo. Stahili. Pengine Mwenyezi Mungu ameona kitakachokuingiza peponi ni huo mtihani aliokupa, namna utakavyofaulu ndivyo utakavyoingia peponi. Na wengine walizuiliwa, wakaambiwa kuweni katika hali hiyo hiyo ya kupata kidogo. Hawakuridhia kidogo hicho, kama Thalaba hakuridhia. Anamuomba mtume wa Mungu, anamwambia ud'u Allah an yughniyani ya Rasulullah, muombe Mwenyezi Mungu anitajirishe mimi, hali yangu mbaya, nyumbani nina watoto wengi, maskini mno, maisha haendi vizuri. Mtume wa Mungu kwa kuwa anajua mambo ya ghaibu, yale ambayo Mwenyezi Mungu anampa kuyajua, alimwambia Thalaba, qalilun tuaddi shukrahu, kitu kidogo utakaza kulipa shukurani yake kitu hicho, khairun, ni bora zaidi Thalaba, min kathirin, kuliko kingi ambacho la tuaddi shukurahu, hutoweza kulipa shukrani yake. Kila kipato kikuongezea, basi ujue wajibu wako umezidi. Kuna mambo unatakiwa uyafanye yote. Kuna watoto mayatima jirani zako, lazima ujue hali zao. Kuna majirani zako lazima ukipika mchuzi ongeza kidogo maji, maana uwezo wako umekuwa mzuri sana sasa. Sasa misikiti ya Mwenyezi Mungu itabidi uitupie macho, wapi panavuja, wapi si pazuri, wapi mabusati hayakufika, misahafu hakuna katika chuo gani. Alimradi kila ukipata na mambo yanazidi vile vile. Mtu akutizama unafanya nini. Hatimaye mtume anaona kamshikilia mno Thalaba, na mwisho anamlia yamini. Mtume ukimlia yamini basi utamvuruga, maana umemwekea Mwenyezi Mungu shahidi wako. Nabii Isa alayhi salam kamkuta mwizi juu ya dirisha ananing'inia, na yumo kwenye kuiba, hasa red handed. Anamwambia, wewe fulani, wewe kitu gani kinakufanya uibe wewe? Umepewa macho, umepewa mikono, umepewa miguu sawa sana wenzio, unaacha kujihangaisha kidogo ukapata riziki yako, unaibia nini wewe? Akaambia, mimi sijaiba kabisa kabisa, sijaiba mimi. Mtu nakuona kwa macho yangu. Akaambia, wallahi alazim sijaiba. Alipomtajia wallahi alazim, basi akamwambia, basi sadaqta wa kadhabat ainaya, Umesema kweli na macho yangu yamesema uongo. Nilikuwa nikikuona kama unakuiba vile, lakini basi madhali Mwenyezi Mungu ndio shahidi wako, mimi basi ninafuta masala hayo. Nabii Muhammad kaliwa yamini na Thalaba, la in atana Allahu min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Akinipa Mwenyezi Mungu mie katika fadhila zake za riziki, oho, ataona no, mie nipewe mimi, hebu na nipewe. Utizame nitakavyofanya mambo ya sadaka, mambo ya khairi, mambo ya sina tu bwana we, na nipewe, nitaonyesha nguvu zangu zilivyo za kutoa misaada. Madhalika la yamini, basi Mwenyezi Mtume Mwenyezi Mungu kaomba, Allahumma aghni Thalabata bima shi'ita wa kaifa shi'ita. Hichi ndio kitu ambacho chatupeleka mbio sisi duniani. Hatujajua bado kheri yetu iko wapi. Tumeingia mpaka kuviuza visivyotakiwa kuuzwa katika Uislamu. Tutavitaja hapa baadhi yake, vingine vinashangaza kabisa kama Muislamu kakubali nafsi yake kufanya biashara kama hiyo. Kwa nini? Kwa sababu anasema nitafanyaje, na watoto wengi nyumbani, nitafanyaje, hali yangu ndogo, nitafanyaje? Wewe tulia tu, mpe Mwenyezi Mungu ile imani yako. Anachokitaka Mwenyezi Mungu imani yako. Wewe mambo ya riziki si kazi yako, si kazi yako. Li alayka faridatun wa laka alayya rizqun. Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi al-Qudusi al-Jalil, kwa upande wangu mimi juu yako binadamu kunitekelezea amri zangu, fardhi zangu, walaka, na kwako wewe, alayya rizqun, ni juu yangu mimi kukuruzuku. Hili jambo ni juu yangu, nimejikalifisha mwenyewe, hakuniuliza mtu, hakuniomba mtu kitu. Nimeamua kuumba, halafu viumbe ni waruzuku, na ninajiamini naweza. Li alayka faridatun wa laka alayya rizqun in khalaftani fi faridati. Binadamu, kama uko tayari kwenda kinyume na amri zangu, basi mimi muumbaji wako, falan ukhalifka fi rizqika, sitokwenda kinyume na riziki kukupatia wewe, sitokwenda kinyume. La tajalanna, usifanye haraka mwanadamu. Falaisa rizqu bilajali, anasema mshairi, riziki haikuwekwa kwa pupa yako kwamba uwe hodari sana, mbio nyingi unakwenda ndio utapata nyingi. Hapana. Arrizqu fi lawhi, riziki katika lauhi mahfudh, maktubun maa alajali, imeandikwa pamoja na muda wa kuishi wewe duniani. Ajali zako utashangaa vipi ajali imetokezea, utashangaa. Uko kwenye chombo spidi ambayo huna wasiwasi, barabara imenyooka, hakuna mtu apitaye. Utashangaa saa ngapi katokea paka amekata kwa ghafla, na unampata mgongoni na unaruka juu ya chombo unakwenda nje kabisa, na hapo ndo ajali yako imekuwa. Utashangaa kwa sababu imeandikwa pamoja na riziki. Ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu hakumpa yoyote katika viumbe kuvichezea, anavyo mwenyewe hivyo. Ma uridu minhum min rizqin, sitaki mimi kwa viumbe riziki yoyote. Wama uridu an yut'imun, wala sitaki mimi wanipe chakula nilishe, isipokuwa ilivyo ni hivi. Inna, atumia harfu ya sharti kwa tahakiki hasa. Inna ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun. Inna, khalafu kifuraji pale pale, sio inna rabbaka, sio innahu, hapana. Inna ismu llahi al-a'zam jalla jalaluhu. Inna Allah, katika riziki Mwenyezi Mungu ameingia mwenyewe pale, hata sifa yake akutumia. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu mwenye jina la Allah, huwa arrazzaqu bil ma'rifa, alif na lam, huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Tena sio mwenye kuruzuku tu, dhu ni mwenye, alquwa mwenye nguvu, almatin iliyo madhubuti kuifikisha riziki hata kwa asiyeona, hata kwa asiyekuwa na miguu, hata kwa asiyekuwa na uwezo wa kutafuta, lakini Mwenyezi Mungu huwa arrazzaqu. Usibabaike, usitetereke, iwachie dunia iende inavyokwenda. Hebu rejea upande wa Mwenyezi Mungu, mtegemee Mwenyezi Mungu. Jitahidi Muislamu kwa ukomo wa kujitahidi ule riziki ya halali. Na katika hizo siku za saumu hizo zinazokuja hizo lisaimi da'watun la turaddu, mfungaji aliyekula riziki ya halali ana dua ambayo hairejeshi. Kabla hujaanza kutia kitu kinywani, Wakati jua limeshakuchwa, muadhini ameadhini, jikusanye Muislamu, elekea upande wa kibla, tadhallali kwa Mola wako, sema naye kwa lugha yoyote unayoweza, kabla ya kutia kitu tumboni, na kabla na vile vile anza mwanzo, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu, alhamdulillah ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu, alhamdulillah dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Hebu jaribu kufanya hivyo, halafu kula riziki halali, kisha omba dua yako yoyote ile kabla kutia riziki, omba kwa lugha yoyote ile uitakayo, omba, omba mja. Mtume anasema hairejeshwi, hairejeshwi, hairejeshwi. Na hiyo ndiyo maana ya kutiwa aya ya dua katikati ya aya za saumu. Aya ya dua ni ipi? Wa idha sa'alaka ibadi anni. Hii ni aya ya dua hii. Nyuma kuna shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquranu kadha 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 kadha, na mbele ya aya hii uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum. Katikati yake kuna wa idha sa'alaka ibadi anni, na pindi wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qaribun, basi mimi hapa, basi mimi. Angalia vizuri aya zote zilizokuja kwenye Qur'ani kwa namna ya sual, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake kul, wajibu. Lakini hapa ameingia mwenyewe bila kumwakilisha mtume wake, hakuna hata kula, hapana. Fa inni, mimi mwenyewe. Kwa mfano, wayasalunaka anil mahidhi, wanakuuliza kuhusu habari siku za hedhi. Kul, waambie huwa adha, hedhi ni uchafu hedhi, ila akhiri alaya. Wayasalunaka anil jibali, ati wanakuuliza kwa kejeli makafiri kuhusu majabali itakuwaje. Fakul, waambie yansifuha rabbi nasfa. Wayasalunaka anil yatama qul islahu lahum khair. Wayasalunaka madha yunfiqun qul alafwa. Alimradi aya zote zilizokuja kwa mfumo yasalunaka wa idha saalaka hii peke yake imekuja fa inni karibu, basi mimi ni karibu nao sana. Na kukaribia kwangu kwao binadamu, ujibu da'wata dai, mimi ninaitikia na kujibu dua ya muombaji idha daani, wakati ule ule anaponiomba mimi. Na katika watu kama aina tatu hivi dua zao hazirejeshi ni mfungaji wakati wa kufutari pale, kabla ya kufungua kinywa muombe Mwenyezi Mungu pale chochote kile, la turadu, hairejeshwi kabisa. Lakini kwa sharti gani? Falyastajibu li, sharti iliyopo ni hii, basi na waniitikie na mimi amri zangu, waliyuminu bi, na waniamini peke yangu, peke yangu, wasinichanganyie ibada na yoyote katika viumbe niloviumba, basi wasinichanganyie peke yangu. Ama hapo la'allahum yarshuduna, ili wapate wao kunyookewa na maombi yao wanayoyaomba. Basi Thalaba mtume kamwombea dua, hajakinai alichopewa na Mola wake, kaona kidogo maisha aliyoko na Mwenyezi Mungu kayona hayamtoshi, akamtaka mtume mwedo, kaombewa dua kwa mtume, na dua ya mtume hairejeshi. Kaanza kwanza kufuga kibuzi kimoja, viwili, vitatu. Mbuzi wamezaliana mpaka wamekuwa wengi zaidi. Mbuzi hawatoshi, kaanza kununua kondoo. Kondoo hawatoshi, kaanza kununua ng'ombe. Ng'ombe hawatoshi na ngamia. Sasa hana pa kuwaweka, na ikabidi atoke nje ya mji. Sasa anahama msikitini. Watu walimpanga jina, walimwita, inasemekana Hamamatul Masjidi, njiwa wa msikitini, kwa sababu ilikuwa haimkosi takbira ya mtume kuirimia, yuko nyuma yake. Mtume akisema Allahu Akbar na Thalaba Allahu Akbar pale pale, hachelewi, yuko pale. Lakini ikaanza kutokezea mtihani sasa, mtihani wa mali huo. Na hivi ndivyo riba itavyokupeleka mbio, na hivi ndivyo haramu itavyokuvua nguo. Siku moja unaona unakwenda uchi hivi hivi, watu njiani wanakusimamisha, eha, mbona mgongo wazi wewe? Unakwenda mbio sasa mali haramu. Sasa ndio inavyokuwa hivyo, na maisha haitoshi, inakuwa kila upatacho hakitoshi, hupate usingizi, una wasiwasi, unaweka mageti chungu nzima, baada ya mlango drill, kitu gani kitu gani, na walinzi pia 12, unakwenda mbio. Basi akaanza kuwa katoweka msikitini. Siku moja Mtume anauliza, jamani, aina Thalaba, yuko wapi Thalaba? Aina alhamama, yule njiwa yuko wapi?
Watu wanamfanyia utani, anamwambia tarat, kesha ruka zamani, hata yupo. Kwa maana haji tena msikitini ila siku ya Ijumaa peke yake. Siku zote nyingine ziko machungani, wanamwendesha mbio wanyama. Sasa na aliambiwa na Mtume, tulia wewe kwa ulichonacho hicho. Hata siku ya Ijumaa sasa ikawa haonekani tena, Ijumaa yake tena huko huko majangwani tena, maana hana Ijumaa tena, yuko peke yake huko. Matokeo yake ni kwamba ilipokuja amri ya zaka alitoa ujuvi, alitoa ufidhuli. Nini maana yake? Maana yake ni mali. Huo ni uchumi huo. Katika Uislamu, Muislamu hukumwachia Uislamu ende vyovyote, unasema naye, unamnasihi, unamrekebisha, unamweka katika hali ya utulivu, aujue nini uchumi, ajue nini mali. Muislamu anasemeshwa, tega sikio vizuri, Uislamu unasema nini kuhusu uchumi wako Muislamu. Matokeo yake amri ya zaka imekuja, wafika wajumbe wa Mtume kwamba wataka zaka kwa Thalaba. Thalaba anajibu, mbona mmenianza mimi? Nani kishatoa zaka kwani? Mbona mnanijia namna kama hivyo, kwa nataka kunielemea mimi? Sitoi namna kama hiyo. Nendeni kwanza kwa watu wengine, alafu mniambie kwamba amejibu nini. Watu wamemwachia kwanza, wakaenda kwa wengine, wakakusanya na watu mashallah wamefurahi na wanaona kiwango chao ni kidogo. Maana mtu akiwa na mbuzi wapata 40, zaka yake ni mbuzi mmoja tu, mtu atoa watatu, wanne, watano. Mtu akiwa na ng'ombe 30, zaka yake ni kumpata ng'ombe mwenye miaka miwili hivi ampate. Mwingine anatoa watatu, wanne, watano, maana mmoja hatoshi. Thalaba akaambiwa ametoa tena zaidi, zamu yako sasa. Fulani katoa, fulani katoa, fulani katoa, anaambiwa zamu yako sasa. Anasemaje? Aliwaambia, mimi nijuavyo, msinibabaishe mimi, nijuavyo mimi, an laisa fil islami zaka, katika Uislamu hamna zaka, msinidanganye mimi. Uislamu ninavyojua mimi ndani yake mna jizia, na jizia wanatoa Mayahudi, Manasara, si Waislamu. Wanaokaa katika miji ya Kiislamu wao wanatoa jizia. Mimi sitoi zaka wala jizia, maana si Myahudi mie wala si Mnasara mie, mimi ni Muislamu mie. Nendeni. Kul lisahibik, mwambie huyo mwenzako aliyokutuma. Yaani Rasul kamtoa kwenye cheo za mali hiyo. Na hivi ndivyo inavyokwenda haramu na dhulma, ndivyo inavyomfanya mtu kuanzia Karuni. Bwana we, ahsin kama ahsana Allahu ilaika, taratibu asemeshwa, wala tabghi alfasada fil ardi wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Wakajeuri, jawabu iliyokuja ndio yale yale ya walajiriba ya madhalim, innama utituhu ala ilmin indi, wacheni upumbavu, mimi haya nimepata na nimepewa kwa ilmu yangu niliyonayo, kisomo changu nilichosoma. Na Thalaba anasema qulu lisahibikum, mwambieni mwenzenu, an laisa fil islami zaka. Ghadhabu za mbinguni zilitoka pale pale. Ni kwamba wa minhum, na miongoni mwao, man ahada Allah, yuko aliyemwahidi Mwenyezi Mungu, au wako wanampa Mwenyezi Mungu ahadi kwa kusema la in atana Allahu min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihina. Wameapa hivyo. Falamma atahum Allahu min fadlihi bakhilu bihi wayatawallaw wa hum mu'riduna, basi matokeo yake fa'aqabahum nifaqan, akawapiga chapa Mwenyezi Mungu ya unafiki kwenye nyoyo zao. Mpaka lini chapa hiyo? Ila yaumi yalqaunahu, mpaka siku watakapokutana naye Mwenyezi Mungu. Kwa maana mlango wa toba kwa mtu kama Thalaba umefungwa, umefungwa. Mwenyezi Mungu hatomsikiliza hata mtume wake, kama atakuja kumwombea atamwambia nipishe, kama alivyomkatalia Nabii Nuhu, fala tasalni ma laysa laka bihi ilmu. Jeuri kama hii ni mbaya kabisa. Na jeuri nani kamsababisha? Nini kusababisha? Ni mali, ni mali. Uchumi katika Uislamu umehimizwa, fanya kazi Muislamu. Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Fanya kazi sana, tembea sana, tena jitahidi katika dunia hii kwenye pato lako la halali. Kun fi dunya, kuwa katika dunia hii, i'mal min dunyaka, fanya katika dunia yako, kaannaka taishu abadan, kama kwamba utaishi milele. Jitengeneze kama Mwenyezi Mungu alivyokupa, na usiwasahau walio chini yako, Na vile vile waamal liakhiratika, fanya kwa ajili ya akhira yako, kaannaka tamutu ghadan, kama kwamba utakufa kesho. Hujakatazwa nafsi yako kuitizama, madhali haki za mali unazitoa na umeipata kwa njia halali. Uislamu unawapenda sana wenye mali. Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi al-Qudusi jalil, al-aghniyau wukalai, maghanii, matajiri ni mawakala wangu, nimewaweka mawakala wangu wamtazamie viumbe vyangu vilivyokuwa nimevizuilia kupata, wamtazamie mambo yangu ya ibada yakiharibika, wao wamtazamie. Walfuqarau iyali, na mafakiri ni kama watoto wangu. Watoto wangu Mwenyezi Mungu mwenyewe, walillahi almathalul a'la. Hatusemi ya kwamba kama anavyosema wengine, lakini ni kuja hiyo kwa sababu ya kuonyesha tu vile ilivyo mambo yanavyokwenda. Fa idha bakhila aghniyai, wakifanya ubakhili wale matajiri ambao ni wakalai, mawakala wangu, ala iyali, juu ya wale watoto wangu wale ambao lazima niwaendeshe, basi akhadhtuhum, nawatia mkononi matajiri hao, wala ubali, wala sijali anafikwa na uchungu gani, namtia mkononi kwa dharba yoyote ile. Tahadhar na kutiwa mkononi na pesa zako zinazo hizo, chuma kwa halali, halafu angalia haki za Mwenyezi Mungu katika mali yako, utafaidi sana. Kuna malaika wawili wanateremka katika ardhi kila siku inayokwenda kwa Mwenyezi Mungu. Mmoja anasema Allahumma ati munfiqan khalafa, Mwenyezi Mungu mpe mwenye kutoa misaada kwa wanyonge, mpe badili yake, mlipizie badili yake, yani muongezee. Na wa pili malaika anasema Allahumma ati mumsikan talafa, mpe mwenye kuzuia mali yake hatoe, mpe kuharibikiwa na hiyo mali yake, mnyang'anye. Malaika anaapiza na mmoja anaomba dua ya kheri. Matokeo yake Thalaba alirudi kwa Mtume baada ya kuona mambo magumu mazito, na watu walimwambia umekwisha Thalaba, na Mtume anapiga mikono mikofi, anasema ya waiha Thalaba, kishaangamia Thalaba. Basi anaambiwa baba, bora urejee kwa Mtume. Tazama sasa hivi ng'ombe wanakufa mmoja mmoja, mbuzi mmoja mmoja anakufa, kondoo wanajifia, ngamia wanajifia. Je, Thalaba ndo mwanzo unaanza vibaya huo? Ikamjia ni kwa Mtume kaombe radhi kwamba nimekosea na hivi na hivi. Mtume anamwambia tungojee aya nyingine ili kuinasihi iliyoshuka. Lakini kwa ilivyo sasa, faaqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqawnahu, tungojee ije nyingine inasihi ile. Haikuteremka aya nyingine mpaka Mtume kutoka duniani. Kaka Abu Bakar Siddiq kaenda kwa Abubakar Siddiq, anamwambia nisameheni, zaka yangu tele hii nipokeleeni. Abu Bakar anamwambia haitawezekana kwangu mimi Ibnu Abi Quhafa, nilifanya jambo ambalo mtume wa Mungu hakulifanya ila hilo. Nenda zako Thalaba, wewe na Mungu wako tu. Mwenyezi Mungu alimpa maisha marefu, akakaa mpaka zama Saidina Umar, kamwendea vile vile, akamwambia mali yangu ilipokelea, mnaumia. Saidina Umar pia akamwambia vile vile ya kwamba wawili bora kuliko mimi wamemtangulia, hawakuthubutu kuikiuka aya ya Mwenyezi Mungu, nije niikiuke mimi? Nenda zako Thalaba. Ameondoka duniani dhalili, Mwenyezi Mungu akumua kwanza mpaka amekosa mali yote, wanyama alimwondokea wote, hali yake duni kabisa, kuona haoni tena mbele. Hiyo ndiyo hali ambayo Muislamu tunakutahadharisha pamoja na kujihadharisha na nafsi yangu vile vile kwamba mtihani wa mali mtihani mkubwa. Angalia kwanza mali unaipata vipi, usione raha sasa hivi, angalia vizuri mali unaipata vipi, na ukishaitia mkononi basi upesi upesi jiulize, Mwenyezi Mungu ananiambia nini katika jambo la mali. Mwenyezi Mungu amewaita wenye mali kuwa ni washirikina katika sura Fussilat aliposema fawailun lilmushrikina, basi ole wao washirikina. Nani washirikina? Alladhina la yu'tuna zakata, ambao hawatoi zaka. Wa hum bil akhirati hum kafiruna, na wao hiyo akhira wanaikataa. Ina maana wanamwabudia nani pale? Hata kwa washirikina wanaabudia mali. Ile mali imekuwa ni Mungu safsafina. Asingelikuwa mkaidi mtu isipokuwa ile mali imeshachukua nafasi ya Mwenyezi Mungu sasa, na ndio maana akawa mkaidi, ndio maana akawa mkali, ndio maana akawa jeuri. Basi Mtume kasema inna Allah harrama bai'a al-khamri. Sasa tunakwenda ndani ya maudhui yetu, tutakipata ingawa maudhui ni pana, maudhui ni kubwa, niliyoandaa ilikuwa ni mengi zaidi, lakini hata hivyo Mtume kasema Mwenyezi Mungu ameharamisha bei ya ulevi na akaharamisha mnyama aliyekufa mwenyewe na nyama ya nguruwe. Kwa hivyo na pamoja na kitu gani? Masanamu. Unapatikana miongoni mwa umma wa Kiislamu tunauza masanamu, vinyago hivyo kwa watalii na masanamu mengine mbalimbali. Kwa kuwa nini? Mtu anajiona kwamba mimi siabudu sanamu, kwa hivyo anamuuzia baniani sanamu, anamuuzia mwenye haja nalo sanamu. Matokeo yake ni kwamba ameingia pala pabaya, watoto wake na yeye mwenyewe anawalisha haramu. Fakila, aliposema hivyo Mtume, watu walisema ya Rasulullahi, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, araaita, unaonaje ukaturuhusu shuhuma almaitati, japokuwa shahamu ya mnyama alikuwa mwenyewe, fa innahu, kwani shahamu hiyo yutla biha sufunu, inafanyiwa kutengenezewa majahazi kwa kupakiwa kama sifa vile, watudhanu biha aljuludu, na inarowekewa ngozi za wanyama, japokuwa nyama zao haziliwi, lakini ngozi yao twarowekea, tutumia viatu, vibao, kadha kadha. Tunaomba turuhusiwe hii shahamu. Wayastasbihu biha nnasu, na wengine wanawashia watu taa shahamu hiyo. Fakala, Mtume akamwambia la, hapana, huwa haramun, hiyo ni haramu. Kisha akawaongezea maneno, thumma qala, kisha Mtume akasema inda dhalika, mbele ya hayo, qatala Allahu lyahuda, amewalaani Mwenyezi Mungu Mayahudi. Kwa sababu gani? Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, lamma harama shuhuma almaitati, alipoharamisha shahamu za wanyama walikufa wenyewe, jammaluhu, walifanya ujanja, wakaziyayusha, wakazitengeneza, thumma bau, kisha wakakaa dukani wakazipiga bei, waakalu thamanahu, na wakala thamani yake. Hapo ndo mzigo alipopalani. Nyinyi Waislamu msimkaona kwamba kitu kadhaa kadhaa ni haramu kutumia, mkatumia ujanja mwingine, kimeharamishwa, wacha kabisa kabisa. Usiokasema haya mimi silewi, kwa hivyo ninawauzia watu tu. Una wewe vile vile umekuwa ni mbaya katika kabisa duniani. Ina maana wewe mwenyewe umekijua kitu kibaya, halafu unawauzia wenzako wape. Rawahu al-Bukhari, hadithi ya Muslim Bukhari wa Muslim wa ghairuhuma. Tutahadharini, kuna baadhi ya watu wanawauzia watu mpaka madawa ya kuleva, na kanzu zimetakata, kanzu zinang'ara katika mwezi wa Ramadhani huo, misikitini hawatoki, lakini biashara yao kubwa ni mambo ya drugs, ni mambo ya kokeni. Ni kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu wana kesi kubwa ya kwenda kuijibu, mbali ya kukataa kupata maagizo ya Mwenyezi Mungu kwa kule kuwahilikisha viumbe wenzi wao, kwa kuwapotezea maisha yao, kuna kesi kubwa. Hana haja Mwenyezi Mungu ya thawabu ya funga wala kitu gani, hana haja nacho, na ukweli utakujulikana, wala si siku nyingi, si miaka mingi, muda uliobaki ni mdogo sana. Vile vile pamoja na hadithi kama hiyo, wa an Ibn Abbas, kutokana na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume kasema, laana Allahu, iko nyingine qatala Allahu, laana Allahu al-yahuda, Mwenyezi Mungu amewalaani Mayahudi, hurrimat alaihim shuhum, waliharamishiwa shahamu, waakalu asmanaha, wakenda wakala thamani yake. Wa inna Allaha, na Mwenyezi Mungu, idha harama ala qaumin, anapoharamisha jambo juu ya watu, akla shay'in, kwamba wasile kitu fulani, basi harama alaihim thamanahu, huwa anawaharamishia mpaka thamani yake vile vile. Na hii pia rawahu Ahmad wa Abu Daudi. Min hadhaini alhadithaini, enyi ndugu waumini, kutokana na hadithi mbili hizi asharifaini, ambazo tukufu hizo, yatabayanu, hapa inabainika anna bai'a almawadi, kuuzwa baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo almuharrama, vimeharamishwa, muhramun, vinabaki kuwa ni haramu. Wa anna alkasaba alladhi yati min hadha tariq, na uchumi wowote utakaokuja katika njia hii, kasbun muharramun, ni uchumi ulioharamishwa. Yajibu ala almuslimi, ni wajibu juu ya muislamu, an yabtaida anhu, ajitenge nao uchumi huo, asimfuate shetani. Usiseme kwamba ukali wa maisha nitafanya nini la kulifanya. Wallahi, ukiweka nia ya kujiepusha na mambo hayo, Mwenyezi Mungu atakupa njia ya kupita nyepesi kabisa. Kwa ahadi iliyopo, ameahidi mwenyewe mfalme wa mbingu na ardhi, waman yattaqillaha, na yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, ahadi iliyopo, yaj'al lahu makhraja, atamfanyia wepesi wa kutoka kwenye dhiki.
Isitoshe, wayarzukuhu, na atamruzuku yeye, min haithu la yahtasib, katika hali asiyoitegemea kwamba ataweza kupata riziki. Hebu na ajaribu mtu kuweka challenge hii, kuupima uwezo wa Mwenyezi Mungu ulivyo, adili kweli hii? Hebu wacha riba, wacha kila kitu, utizame mambo yatakuwaje. Fakama anna shurba almuskiri, kama ilivyokunywa ulevi haramun wa kabiratun, na ni ovu kubwa, min kabairi dhunubi, katika ukubwa wa madhambi makubwa makubwa. Fakadhalika, basi vile vile bai'uhu, kuuzwa ulevi huo, wa aklu thamanihu, na kula thamani yake inakuwa ni haramu. Waqad laana an-nabiyyu, na mtume amemlaani bai'u lkhamri, muuzaji wa ulevi, ulevi wa aina yoyote, kila chenye kulewesha au chenye kumfanya binadamu akapumbaa akaharibu mambo yake, kama vile ulevi huo wa pombe ya kunywa au ulevi wa bangi au ulevi wa kokeni au hata zile mirungi au marungi na vingine, na mpaka sigireti inaingia pala hapo. Kwa hakika huwa haimfalii Muislamu kufanya uchumi katika sigara, ukipenda usipende. Ikutoshe wale wafanyaji wa sigara, baada ya kutoa matangazo ya biashara ya sigara, mwisho anakwambia ukitaka kuharibu afya yako vuta sigareti. Tena kuna ushahidi gani kuliko huo? Anakuuzia kitu, ana hakika anakuua, ana hakika anakufisidi, lakini Mwenyezi Mungu amewatamkisha kitu kwa nguvu zake, khiari yao ile, nguvu za Mwenyezi Mungu zile. Ukitaka kuvuta sigareti, basi unaharibu afya yako, we afya yako itaharibika kwa sigareti. Na kwa nini kila mahala kitu hicho kikaa kimewekewa matangazo? Ukiingia on board kwenye ndege, basi ukitazama pale, asiyejua kusoma kawekewa picha sigareti na mchoro wa X kwamba haitakiwi, kwamba hapa no smoking, hapa smoking prohibited, hapa usivute sigara. Alimradi kila mmoja amekwisha tosheka nacho. Na duniani wameweka watu siku ya tumbaku duniani ili kulaani sigareti. Bado Muislamu hujakubali na unaona kwamba uuze na ununue kitu hicho. Kwa hakika kwenye funga Ramadhani unaweza kujipotezea wakati wako bure, lilasafi shadidi. Lakini kwa masikitiko makubwa utaona kabla ya kulia, kabla ya kuadhini muadhini kwamba jua limezama pale, basi Muislamu pale yuko aliokaa kitako na tende mbili tatu, huyo bora sana huyo, kafuata amri ya Mtume. Yuko aliokaa kitako na glasi ya maji anangojea adhana itoke. Yuko aliokaa kitako pale na dafu lake. Lakini kuna mwingine ana kibiriti mkono wa kushoto na ana sigareti mkono wa kulia, anaipiga piga hivi, anaikataa tumbaku, anaipiga piga sasa hivi atadhini mwadhini. Kitu cha kwanza, futari ya kwanza anaofungulia kinywa ni lile tarumbeta la shetani lile, apate kwanza mikupuo miwili mitatu pale, kisha ananuka kinywani, anasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, Allahu Akbar, huku anamkera mwenzake kwa harufu ile. Kila pahala imekatazwa. Kwenye basi mna matangazo hayo, ndege kuna matangazo hayo, kila pahala pa heshima basi watu wameweka ni marufuku kuvuta sigareti. Basi Muislamu bado hajakubali jambo hilo. Maudhui kama nilivyosema, ndugu Waislamu, ilikuwa ni pevu kubwa sana na ina mambo mengi, lakini kwa kuwa baadhi ya mihadhara nitaifanya karibu, si mbali na msikiti huu wa Azhar, huenda katika baadhi ya mahala nikaiendeleza maudhui hii ili watu wapate kuiunganisha. Ni katika maudhui muhimu na ni nzito mno, nzito ya ajabu. Itatutoa inshallah pahala pabaya itoke pahala pazuri. Tukifuatilia vizuri vile inavyokwenda vile, itatuondoa tu pahala pabaya ituweke pahala pazuri. Uchumi katika Uislamu hukupewa uhuru wa kuchuma utakavyo na kuuza utakacho. Umepewa limit ya vipi biashara ufanye, na halafu ukipata ufanyie nini vile vile. Lakini kwa leo kwanza na tukomee hapa, inshallah. Inshallah naendelea na mihadhara, mtapata matangazo ambayo mtapewa sasa hivi hapa, mtajulishwa kesho nitakuwepo msikiti gani. Kama itakuwa ni msikiti ambao karibu sana na hapa, ili watu wanaweza kufuatilia, basi huenda nikaendelea nayo maudhui hii. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه.
اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وكن لنا ولا تكن علينا، وارفعنا ولا تضعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، واقسم لنا من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، واقسم لنا من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. لا تجعل الدنيا أكبر همنا، اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم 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 يا Allah يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، رحمتك أرجى عندنا من أعمالنا، ومغفرتك اللهم مغفرتك اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا، ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا، ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. ألطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يا Allah اجعل هذا الشهر القادم شاهدا لنا لا علينا. اللهم اجعل هذا الشهر القادم شاهدا لنا لا علينا. استر عيوبنا، اللهم استر عيوبنا، اللهم استر عيوبنا. اللهم اللهم يا Allah يا Allah يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم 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 أيد المجاهدين في مشارق الأرض ومغاربها، أيدهم بنصرك. اللهم أيدهم بنصرك، اللهم أيدهم بنصرك. أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم ارفع راية التوحيد من كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.